Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Hii leo ni fainali ya watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga, lakini pia kwa upande wa Simba wamekuja na mfumo wa 4-2-1-2-1, yaani ni mfumo ambao tayari kocha Didier Gomes da Rosa anataka ushindi. Na hiki ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Tuanze kukitazama kikosi cha Simba, alafu pia kumbuka tayari kikosi cha Yanga tumeweza kukiposti ambacho kinaanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Nambari 1 ni Aishi Manula. Aishi Manula tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake, ni moja ya magolikipa ambao ni bora ndani ya Tanzania, lakini pia tunaweza kusema ni nambari 1 kutokana na ubora mkubwa ambao amekuwa akiuonyesha kwenye michezo yote ya Simba. Lakini pia beki wa kulia pembeni ni Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu ubora wake, tunafahamu pia umahiri wake, ni moja ya mabeki ambao wamekuwa na msaada mkubwa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Hii yote ni kutokana na ubora wake kusimama pale pale. Lakini pia beki nambari 3, yani kushoto pembeni, atakuwepo Mohamed Hussein Tshabalala. Zimbwe Jeyara. Mohamed Hussein tunafahamu ubora wake, tunafahamu pia ni moja ya mabeki ambao wamekuwa na msaada mkubwa pia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, hivyo atacheza nambari 3. Lakini pia mabeki wa katikati atakuwepo Pascal Wawa. Pascal Wawa Ivory Coast amekuwa na ubora wa hali ya juu sana msimu huu. Hii yote ni kutokana na mchango wake mkubwa ambao amekuwa akiutoa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Lakini pia kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Joash Onyango. Joash Onyango kipindi anakuja ndani ya Tanzania, kumbukumbu zako kama zipo vizuri, alikuwa anaitwa mzee, lakini kazi ambayo amepiga ndani ya msimu huu, maneno ya kumwita mzee yamekuwa hayapo. Hii yote ni kutokana na ubora wake mkubwa ambao amekuwa anauonyesha. Lakini pia viungo pale katikati kwenye eneo la ukabaji watakuwepo wawili. Atakuwepo Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga engineer wao wanapenda kumwita, ni kutokana na jinsi ambavyo amekuwa anakaba, jinsi ambavyo amekuwa anawazuia washambuliaji wengi, viungo wengi kupita kwake imekuwa ni tabu. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atakuwa akisaidiana na Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin mchezo wa ligi kuu dhidi ya Yanga hakucheza. Hii leo Didier Gomes da Rosa anamrejesha kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia kiungo mchezeshaji atakuwepo Larry Bwalya. Larry Bwalya tunamwita soft touch. Hii yote ni kutokana na ubora wake mkubwa ambao amekuwa akionyesha kwenye michezo yote. Larry Bwalya amekuwa na ubora wake mkubwa sana, hasa pia jinsi ambavyo amekuwa anatengeneza nafasi kwenye washambuliaji wa klabu ya Simba. Lakini pia Luis Jose Miquissone atacheza winga wa pembeni kulia. Luis Jose Miquissone tunafahamu ubora wake, na sasa hivi tayari Al Ahly wametuma maombi kwa ajili ya kumchukua kijana huyu ambaye amekuwa na ubora mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba. Ni msimu wa pili huu anaitumikia Simba, lakini pia ameonyesha uwezo wa hali ya juu sana. Lakini pia wakati huo winga wa kushoto atakuwepo Clatous Chota Chama ambaye kuna wakati atakuwa anaingia ndani kwenda kusaidia viungo, lakini pia kuna muda atakuwa anashinda sana pembeni. Hivyo ndivyo mfumo wa kocha Didier Gomes da Rosa. Lakini pia Chris Mugalu atacheza mshambuliaji wa mwisho, yani nambari 9.
Chris Mugalu tunafahamu ubora wake, mabao 15 ndani ya ligi kuu ya Tanzania. Hii yote inamuonyesha kwamba ni mshambuliaji hatari, dakika chache magoli mengi. Ni moja ya wachezaji ambao ndani ya msimu huu wamekuwa na ubora mkubwa sana, hivyo atacheza nafasi hiyo. Nirejee kikosi. Nambari 1 Aishi Manula, 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Pascal Wawa, 5 Joash Onyango, 6 Tadeo Lwanga, 7 Luis Jose Miquissone, 8 Mzamiru Yassin, 9 Chris Mugalu, 10 Larry Bwalya, 11 Clatous Chota Chama. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Yanga. Kwa upande wako, kwa jinsi ambavyo unakitazama kikosi cha Simba, unadhani Yanga wanaweza wakatoboa kwa mara ya pili au Simba anakwenda kumsindilia mabao mengi Yanga? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Mimi naitwa Charito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote.